Harakati za Bongo.
Kwanza Yanga kuchukua kombe watachukua kombe kwa sababu Yanga katika historia yetu sisi hatusumbuliwi sana mambo ya uchumi. Sisi kwetu ni team spirit, lakini watu kuelewa kwamba umuhimu wa kuwa wanacheza Yanga kitu gani. Lakini pia watu ambao wanakwenda kuwaona watu na kuzungumza na wachezaji mbalimbali. Hilo kubwa zaidi la kwanza. Lakini la pili ni kwamba haya mambo yote yanayoendelea haiwezi kutulia kama hamwezi kuwa na uongozi uliokamilika. Mimi naamini kwamba tutakapofanya uchaguzi, tukachagua viongozi wazuri, wa viongozi wale wakaja wakaweka miundombinu vizuri na kabisa kwamba tutatoka vizuri kwenda nani. Lakini kwa maana ya ubingwa mwaka huu hilo halina shida.
Limepita.
Limepita. Kubwa zaidi ni kwanza mimi natakia kila la heri sana Simba. Unajua tuachane na haya maneno ya kwenye mitandao haya ya kujisifu sana. Vile vilabu vilivyopangiwa katika grupu la Simba hakuna klabu nyonge. Kwa sababu kwa mfano ukizungumzia JS Saoura mwaka jana walitolewa katika nusu finali ya Champions League. Ukizungumzia AS Vita mwaka jana wamekuja kufungwa goli la mwisho kabisa, kama unakumbuka vizuri mechi ya kwanza kula Casablanca walifungwa goli 3-0. Walipofika Kinshasa mpaka dakika 90 walikuwa wamesharudisha goli zote tatu. Mistake iliyofanywa na mabeki jamaa wakasawazisha, kwa hiyo akawa goli 4-3 na aggregate. Of course, hii kwangu mimi ina tafsiri ya kwamba timu ya Vita sio timu ndogo, ni timu kubwa, ni timu ambayo wamejiandaa na kwamba timu ambayo inataka mafanikio. Al Ahly wamesajili vizuri sana. Kwangu mimi nataka niwaambie tu viongozi na hasa washabiki wa Simba kwamba wasikae wakaridhishwa na haya maneno kwenye social media na nini. Wajiandae. Sisi kama Tanzania tunahitaji kupata nafasi zaidi, kwa sababu kama Simba wakifanikiwa kwa mfano kuvuka katika group stage, manake mashindano yanayokuja mwakani tutakuwa na timu mbili. Na manake ni nini? Manake ni kwamba hata kama Yanga watachukua kombe, manake Simba kwa kuwa watakuwa wamekuwa wa pili, manake watapata nafasi nao ya kushiriki. Au kwa mfano ikitokea Simba wakachukua kombe, manake Yanga wakiwa wa pili, manake watapata nafasi ya kwenda kushiriki. Kwa hiyo kwetu sisi ushindi wa Simba ni muhimu sana. Lakini haya maneno na tambo za kwenye social media hizi haziwezi kuwasaidia, kwa sababu wanacheza na watu ambao hakika unatakiwa tu ujue kwamba unacheza na timu ambazo zinataka mafanikio, lakini pia zimejipanga vizuri kwa ajili ya ushindi.
Harakati za Bongo.